Nakuwaje wewe ni baba yangu? Mbona mimi sielewi ni nini kinaendelea? Eti ina maana wakati wote mimi nilikuwa nikikaa pale nyumbani kwako, ulikuwa unajua kwamba mimi ni mtoto wako, na ulinyamaza na kuniacha mke wako akawa ananinyanyasa kiasi kile. Ulichoweza ni kunipambania niweze kusoma. Sikatai ya kwamba ulinisomesha, lakini muda mwingi mke wako alikuwa ananinyanyasa sana. Jonas, ni kweli mimi ni mtoto wako eh? Nilikuwa silijui hili mwanangu. Kama ningelijua hili, ningejitahidi kuweza kukulinda kwa namna yoyote. Sikujua kama Vanessa aliingilia makubaliano na mama yako ya kukulea wewe. Mama yako aliniambia wewe umeenda kwa ndugu zake na hakuwahi kunionyesha mtoto wangu. Alikataa na kukaa mbali na mimi. Ethan, tambua wewe ni kijana wangu. Ndiyo maana baada ya kusikia taarifa hizi nimeamua kuja mpaka hapa ili niweze kuongea na wewe. Nisikilize kijana wangu. Vanessa ana roho mbaya sana. Ina maana yeye alijua kwa wakati wote kwamba mimi ni mtoto wako. Sasa kwa nini alificha? Kwa nini asingenikutanisha na wewe kama mama yangu aligoma kuweza kukuonyesha mimi? Ina maana mke wako ni jangili na ana kitu cha kunijibu. Kwa nini aliyafanya haya yote? Kwanza alikabidhiwa pesa nyingi sana na mama yangu na hakunitunza kwa chochote kile. Alinifanya nikaishi kama paka mwizi. Alafu sasa hivi alificha jukumu la mimi kukujua kama baba yangu. Ni kweli mwanangu, jambo alilolifanya sio jambo jema. Hata mimi binafsi sijapendezwa nalo kabisa. Lakini angalia usifanye kitu cha kipumbavu. Angalia usije ukaishia gerezani. Unajua, kiukweli mimi nimefurahi kuweza kujua mwanangu nilikuwa naye wakati wote, lakini najilaumu kitu kimoja, sikukukingia kifua muda wote, ihali nilimjua mke wangu sio mtu mzuri na anaweza kufanya vitu vyovyote muda na wakati wowote. Ni lazima anijibu kwa nini amefanya hayo. Ni lazima anipe majibu kamili.
Amaya, nimekuona namna gani unavyofanya kazi. Napendezwa na namna unavyofanya kazi. Kwa hiyo nataka nikupandishe uwe mkubwa kabisa katika hiyo department. Ile nafasi ambayo alikuwepo yule mbakaji uweze kukaa wewe, kwa sababu naona kabisa unaweza kuiendeleza hiyo department bila kuwa na shida yoyote, na ukatumia njia ambayo uliokuwa nayo kuweza kuifikisha hiyo department mbali zaidi. Hicho ndo ninachokiona katika macho yangu. Asante sana bosi, asante kwa kunifikiria, asante. Niseme tu hivyo, kwa kweli, kwa muda mchache ambao nimefanya kazi na wewe, nimeona ni kwa kiasi gani ambavyo unataka hii kampuni iweze kufika mbali na ukiwa na malengo mazuri na hii kampuni. Kwa kweli nafarijika sana kwa hilo, na niseme tu naiona kampuni hii ikiwa imefika mbali zaidi na ikiongozwa vizuri zaidi, kwa sababu usimamizi uliopo upo makini. Nafurahi kusikia hivyo, na kwa kweli niseme tu kama mna mawazo chanya namna hiyo, maana yake ni kwamba tutafika mbali, tena mbali zaidi. Lakini pia nataka nafasi uliotoka aweze kukaa Jeff, kwa sababu Naomi hawezi kushika hiyo nafasi. Kwanza anaonekana ubongo wake umejawa vitu vingi ambavyo ni negative. Atawezaje kushika nafasi kama hiyo? Maana yake ni kwamba haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo niseme tu hivyo. Asante bosi. Ni kweli Naomi ana changamoto za hapa na pale, lakini kwa sasa hivi pia na yeye namuona amechoka na amekuwa ni mtulivu. Sasa sijui huko mbeleni itakuwaje, lakini naona kama ni mtu ambaye amebadilika pindi alipotoka kuongea na wewe na ukaweza kumrejesha kazini. Labda yawezekana anaweza akawa ni mtu mwingine mpya, akazaliwa tena upya.
Yaani mdogo wangu, sijui nikwambiaje kijogoo. Kule wakikamata tu vithibitisho, nakwambia nimeondoka. Nimeondoka dudumizi. Unajua hapa wameniachia kwa sababu hawana vithibitisho kamili. Yaani yule mwanamke ni mpumbavu sana. Ameniingiza katika tatizo, ameniingiza katika changamoto ambayo tungeweza kuitoka tu kirahisi. Sasa sijui kwa nini yani ameniingiza katika tatizo la namna hii. Yaani huu ni ufala wa hali ya juu, sijapata kuona kabisa.
Mi nakwambia kama ulitoa vielelezo kule, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kukukamata. Mimi nakujua blaza, hakuna sehemu yoyote ambayo utaenda. Ngoja nikwambie, tuombe Mungu kusiwe na kopi nyingine ya ile kamera. Hilo ndo kosa lako tu, kuweza kumteka yule mama. Lakini yule mama si bado hajafa? Maana yake hata kama ukipatikana na hatia wanakupeleka gerezani kwa muda gani? Eh? Wakipata hivyo vithibitisho tuseme, wanakupeleka kwa muda gani? Aisee, mshikaji wangu pale miezi 6. Miezi 6 mdogo wangu sichomoki. Na miezi 6 ya jela unaijua. Kama umekaa miaka 10 vile. Mimi nimekaa kule. Kuna wakati mwingine watu wanapiga nondo, yani we mshikaji wangu acha kabisa. Mdogo wangu, shukuru Mungu wewe umefanya matukio kibao, lakini bado hujawahi kupelekwa kule. Kule sio sehemu nzuri. Yani sijui nisemeje yani. Lakini sio sehemu nzuri hata kidogo. Aise kaka, mimi nadhani tu utakuwa sehemu salama. Na sidhani kama utapata hivyo vithibitisho. Kwanza hospitali yenyewe ile inaonekana mbovu mbovu. Sidhani kama utakuwa na kopi. Na hapo ndio utakapokuwa umeepa. Acha huyo mwanamke mjinga aendelee kukaa huko gerezani. Aendelee kulipia makosa yake ambayo aliyafanya. Hakuna haja ya kuhangaika naye hata kidogo. Umesikia Dudumizi? We kula buti tu. Fanya mambo yako ukiwa na amani. Bro, hakuna chochote kitakupata, mimi nakwambia, si tuko hapa. Yaani tuombe iwe kweli, kwa sababu kama sio kweli, mdogo wangu, mambo yatakuwa shakara bagala.
Hivi unajua umeniletea matatizo mangapi katika ndoa yangu? Unajua ni kiasi gani mimi na Jonas tumekuwa tukigombana? Unafikiri kama sio wewe Mangre ambaye unajidai kwamba unaweza kufanya matukio ya ovyo vile unavyotaka, Jonas angewezaje kujua kama Ethan ni mtoto wake? Umekuja umenisambaratishia familia yangu. Yaani umefanya kama kitu ambacho sijui nisemeje. Kwa nini umefanya hivyo Mangre? Kwa nini? Yaani umetoka huko ulikotoka kuja kunieleza upuuzi huo? Mimi nimeshatumikia kifungo changu. Sijui wewe ni nani na unataka nini kwangu. Vanessa, kila mtu atalipia kutokana na makosa aliyoyafanya. Ulifanya makosa, kwa hiyo utalipa kulingana na makosa uliyoyafanya. Usinilazimishe ule upuuzi ulioufanya na mimi nikakaa katika upuuzi huo huo. Hapana, achana na mimi kabisa. Ni tena hey. Sijui kwa nini sikukaa mbali na wewe. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo, hata kidogo. Nasema tena na nakwambia, familia yangu ikisambaratika, nitakulaumu wewe Mangre kwa tabia yako, kwa sababu wewe ndio uliyenisababishia matatizo mpaka nikafika hapa nilipo. Mimi na mume wangu hatujawahi kukaa bila kuongea, lakini kwa sasa hivi hata kuniongelesha hawezi. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Una akili timamu? Yaani unaniambia mimi kwamba eti familia yako unaona mimi inanihusu, ya kwangu umeniona nayo hapa? Kila mtu atalipia makosa yake aliyoyafanya. Kila mtu atabeba changamoto zake mwenyewe, na mimi sitobeba za kwako. Vanessa, ulifanya makosa kumficha mtoto na baba yake. Hiyo ni changamoto yako, sio ya kwangu.